MCL Digital.
Kwa umeme alhamdulillah. Kwa umeme mnatufikisha mahali pazuri. Na kama mtaendelea hivi kuhusu umeme, mkafanya spidi katika maji, mkawalipa wakandarasi wa umeme hela zao vizuri, mkalipa wakulima korosho hela zao wote, mkaongeza mishahara kwa wafanyakazi, mkawa kesi za kubamikia hakuna, ikawa maandamano yapo na ipo, CCM inashinda. Na mashehe wale waliokuwa ndani kwa miaka 8 mkawaachia. CCM dole. Lakini kama sifanyie umeme, mashehe hawatoki, mishahara hamuongezi, wakulima hamwarudishi. Isabini kuumia tu 2020.
Mheshimiwa Bungara, sijui hivi nyinyi makatibu mbona muangalie muda?
Mheshimiwa Spika, nikaja nao watu kwa Waziri Mwigulu, baba wa marehemu, na yule mtu aliyetolewa jicho na polisi. Mwigulu alipopewa taarifa akasema jambo hili zito, umpeleke kwa waziri mkuu. Namwambia tu mheshimiwa, anasema kwamba watu polisi hajaua watu. Waziri mkuu nikawapeleka wale watu, wakamwambia waziri mkuu kidogo walia, akasema kweli serikali imefanya kosa. Sasa hayo mambo yapo nchi, na mnaua, mnateka, na mimi ushahidi ninao. Hii yote tunasema ili tuendelee, tunahitaji vitu vingapi? Vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Kitendo cha watu kuuliwa na taarifa mnapata na nyinyi hamshughuliki.
Mheshimiwa Bungara, kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri Mpango kuna mipango hiyo ya mauaji na nini?
Si utawala bora alisema hapa mheshimiwa.
Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa tena tunapanga mipango ya nchi kwamba kama siasa itakuwa mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kusema kwamba siasa mbaya, mipango yote itakuwa hakuna kama siasa itakuwa mbaya. Sasa uelewi tu mheshimiwa, nzema zangu uelewi ninachokisema.
Mheshimiwa, kengele ya pili bahati mbaya.
Haya.
Asante sana.
Bado.
Malizia sentensi yako tu.
Haya, namalizia kwamba naomba sana serikali muwe makini, muwe wa kweli, kwa sababu Mtume anasema utakuja wakati viongozi watakuwa waongo na watu watawajua kuwa waongo, lakini watawapigia makofi na kuwachinjia nyama, ili hali watakuwa waongo viongozi yao. Basi msitegemee rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote, naomba korosho zote mkanunue, kwa sababu mliahidi mkanunue, ili mambo watu wetu wa kusini mipango yao iende vizuri.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mipango bila korosho kununua kuna mipango.
Atafuatia Mheshimiwa Janet Mbene, po ajiandae.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia.
Kusema polisi mjiandae na kuleteni barua ya maandamano kupinga bilioni 211 zirudishwe kwa wakulima wa korosho. Tutaandamana, tuandamani? Wanaosema tutaandamana mikono juu bila woga. Mpala nikaenda kwa waziri, waziri we, unaona watu wa Mpala, miaka 40 hawajalipa hela yao. Unasemaje, utalipa ulipi? Au utaichafua bunge? Maana mimi nachafua tu bunge. Bwege usichafue, bwege usichafue, nitalipa. Hao wamelipwa. Sasa katika bunge mule kuna watu wa aina tatu. Kuna watu mali watu mantiki.
Kina Zitto au watu wa mantiki hao. Kuna watu mule magereza kazi yao kuangusha magogo tu. Ndio kina Bwege, si kuangusha magogo tu. Tunaangusha magogo basi akija Zitto jambo linakwenda. Ili mimi bungeni naitwa Katapila. Nikiangusha magogo basi haya nape sema kana sema. Ni magogo tu, magogo magogo. Kilwa oye! Kilwa oye! Unajua Nabii Musa alipopewa utume, Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi unanipa utume lakini nina utata. Nina utata, siwezi kusema vizuri kwa watu. Akamuomba Mwenyezi Mungu, nipe mwana ndugu yangu Haruna awe msemaji wangu. Sijui unanielewa? Mungu akamwambia, wewe mwenye utata ndio utakuwa mtume, lakini wewe Haruna atakuwa yeye kazi yake kukutafasiria tu maneno yako, kwa sababu wewe una utata. Kwa hiyo Musa alikuwa katapila. Ndio mimi hapa, mimi ndo katapila. Na Mheshimiwa Zitto, usione wasiwasi. Si watu tusiosoma, si tukiamini kitu haturudi nyuma. Ndio hata Mwenyezi Mungu akachagua mtume awe asiyesoma. Hapa kina Abubakari, akina Azali wanaweka sawa. Kila Mheshimiwa Zitto umeeleweka sana.
Subscribe MCL Digital.